Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu, Uweponi mwa Mungu. Mpendwa msikilizaji wetu, ni kukumbushe kwamba siku ya kesho tutakuwa na siku ya maombi kama ilivyo kawaida yetu kwa siku za Jumamosi. Kwa hiyo mchana wa leo tutakutumia mwongozo wa maombi na Mungu akutie nguvu kufanya maandalizi kwa ajili ya maombi tutakayokuwa nayo, na tutaelekeza hasa kuomba kulifahamu neno la Mungu vizuri, lakini pia kumwomba Mungu atuongoze tuone matunda ya neno ambalo tunajifunza na kulifahamu siku kwa siku kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nikutie moyo kushiriki, kuomba na kufunga kadri Mungu anavyokutia nguvu. Lakini leo tunaendelea na sehemu ya 23 ya somo letu, na kabla hatujatafakari tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako na baraka yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu. Ninaomba wewe Bwana ukasimame pamoja naye, neno hili likawe hai ndani yake, ukamuuishe na kumpa nguvu kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, tunaendelea kuitafakari Zaburi ya 42, na mpaka siku ya jana tulikuwa tukiendelea kuangalia umuhimu wa kuwa na kiu ili kuweza kiu na Mungu ili kuweza kukaa uweponi mwa Mungu. Sasa kuna kitu ambacho kinaweza kutokea ndani ya maisha ya mtu ili kumuondoa kwenye uwepo wa Mungu au kumuondoa kwenye jitihada anazozifanya kutaka kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Na Zaburi ya 42 mistari yote iliyobaki kutoka mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 11, Daudi anajieleza ndani yake anachosikia. Kumbuka anajisikia kuna kiu ndani, lakini mwanzo ilivurugwa na jambo gani ndio analieleza sasa katika hiyo mistari mingine, kwamba hasa mstari wa 5 anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kitu kinachokuwa kimemtokea Daudi ni mfadhaiko, lakini anafika mahali nafsi inainama kwa sababu ya ule mfadhaiko. Mara nyingi sana shetani anapotaka kukuondoa kwenye jitihada za kufanikisha jambo fulani, kwenye jitihada za kutaka kusogea karibu na Mungu, kitu anachokileta ndani yako ni mfadhaiko. Unajikuta huelewi hata imetoka wapi. Ghafla kunakuwa na mfadhaiko mkubwa ndani ambao unakufanya ukose amani, unafanya moyo uiname, ukose nguvu za kutulia kuomba. Kama ulikuwa unasoma neno, unakosa nguvu za kuendelea kusoma neno. Ni moja kati ya silaha ambazo shetani anazitumia ili kuhakikisha kwamba haufiki kwenye peak ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kuna watu huwa wanafanya jitihada, unaanza kuomba vizuri, unaanza kuomba vizuri, lakini ghafla unakutana na siku ngumu inaleta mfadhaiko ndani. Unafadhaika moyoni, tumaini linapotea, unajiona kwamba jitihada zote ulizofanya si kitu tena mbele za Mungu. Nataka uwe na ufahamu, uelewe hiyo hali. Daudi anazungumza na nafsi yake, maana ameelewa hali ya nafsi yake. Anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Anasema na yeye mwenyewe, anajiambia yeye mwenyewe, anajiuliza yeye mwenyewe, kwa sababu amefika mahali amefahamu kinachoendelea, kwamba hapa kuna shughuli inaendelea huku ndani kutaka kunitoa kwenye uwepo wa Mungu, kutaka kunitoa kwenye kumsifu Mungu. Anasema na kufadhaika ndani yangu, umtumaini Mungu. Anaiambia nafsi kwa sababu anaiona inataka kuondoa tumaini kwa Mungu, inataka kuondoa imani kwa Mungu, inataka kuondoa uelewa kwa Mungu, inataka kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Anasema kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Maneno yote haya anajiambia mwenyewe, anaiambia nafsi yake kwamba hali ulionayo sasa, hii hali sio salama. Sasa watu wengi hawajielewi. Inapofika hali kama hiyo, unapaswa kutambua rohoni mwako, unapaswa kutambua akilini mwako, unapaswa kutambua moyoni mwako kwamba ni hali ya mashambulizi ya kutaka kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, na unapaswa kutulia sana kuhakikisha ya kwamba moyo unainuka tena.
Na kitakachokusaidia ni kuanza kujiambia kama Daudi anavyojiambia mwenyewe. Anajiona kabisa, mimi ni mtu wa kukaa mbele za Bwana, natakiwa kuonekana mbele zake, natakiwa kuwepo mbele zake, lakini hali ninayoiona huku ndani inaniondolea tumaini kwa Mungu wangu, inataka kunivurugia hali ya kupenda kukaa karibu naye, inaniletea mfadhaiko ndani. Sasa wengi wanapita kwenye kipindi kama hicho. Kulingana na hali za maisha, anaweza kuja mtu akakwambia maneno magumu akakuletea mfadhaiko. Anaweza kuwa ni mfanyakazi mwenzako, wanaweza kuwa ni watoto nyumbani, anaweza kuwa ni mwenzako nyumbani. Jambo lolote lile linaweza kutokea upande wowote ule, likaleta tu mfadhaiko na moyo kuinama. Ulikuwa umekusudia kwamba ungefanya jambo moja mbili tatu la kimungu, ungeingia kwenye maombi, ungefanya hivi, lakini unakutana na kitu kigumu sana, unakutana na neno linakuwa zito sana. Na mara nyingi tu sio kukaa uweponi mwa Mungu peke yake, hata unapotaka kufanikisha mambo mengine yoyote yaliyo mazuri, kunakuwa na maneno au visa ambavyo kimsingi huwa vinaondoa tumaini na imani yako juu ya jambo unalotaka kufanya, na vinakuwekea mfadhaiko ndani, unajikuta umekosa amani, unaona ya kwamba hata nikifanya hakutakuwa na faida. Na wakati mwingine umeshalifanya kabisa jambo lenyewe na umelifanikisha, lakini ghafla unashangaa mfadhaiko umeingia. Wakati unalifanikisha kulikuwa na amani, kulikuwa na furaha, ila hatua chache tu mbele, ghafla unashangaa mfadhaiko mkubwa umeingia moyoni na unaanza kujiona kwamba hili sitaweza, hili sitafanikisha. Sasa mara nyingi hivyo hivyo pia inatokea unapofanya bidii kutaka kukaa karibu na Mungu. Wakati unafanya maamuzi ya kusema sasa nitakaa karibu na Mungu, kuna kitu kinakuja kinakuletea mfadhaiko ndani yako. Lengo ni kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa unatakiwa kuomba neema kama aliyokuwa nayo Daudi. Unatakiwa kuomba nguvu kama aliyokuwa nayo Daudi ya kujua hali alionayo kwa mazingira husika, na anazungumza na ile hali, anasema na nafsi yake, nafsi yangu kwa nini kuinama? Mbona unafedheheka? Kwa nini ukose tumaini mbele za Mungu? Nataka uje umsifu Mungu, maana yeye ndiyo afya ya uso wangu na Mungu wangu. Sasa na wewe lazima ujue kujiambia vizuri katika mazingira unayopitia, katika mfadhaiko unaopitia. Lazima uanze kujisemesha ili utoke kwenye hilo eneo. Lazima uanze kujiambia, lazima uanze kusema maneno kinyume na hiyo hali ngumu ambayo unaiona na huko kukosa tumaini ambako unakosa tumaini. Anza kusema vitu vya baraka, anza kutamka uhusiano wako na Mungu. Sema mambo ambayo Mungu amekushindia, sema mambo ambayo Mungu amekushindia, sema baraka ambazo Mungu amekupa, sema uweza wa Mungu. Utaona ukiinuka tena kutoka hapo mahali na kuketi tena uweponi mwa Mungu. Hautabaki kwenye mahali pa mateso na dhiki kwa muda mrefu. Hautabaki mahali pa mfadhaiko kwa muda mrefu. Hautabaki mahali pa nafsi kuinama kwa muda mrefu. Sasa hivyo unavyozidi kusema hizo baraka ndivyo unavyozidi kuamsha hali mpya kwenye maisha yako. Na utakumbuka vizuri sana neno la Mungu linasisitiza katika Mithali sura ile ya 4 aya 23 kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na shetani anashambulia hapo tu, anataka kuleta mfadhaiko ili wewe uweze kuondoka au kuacha jitihada ulizokuwa unazifanya za kukaa uweponi mwa Mungu. Aya ya 8 unaona Daudi anatuambia nini anafanya. Anasema mchana Bwana ataagiza fadhili zake na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Alafu aya ya 9 anasema nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini unakwenda, kwa nini ninakwenda nikahuzunika, adui wakinionea? Kwa hiyo Daudi anaona sasa hapa cha kufanya ni kutafuta nyimbo. Mungu anisaidie ndani huku, nianze kutangaza fadhili za Bwana, nianze kuwa na wimbo ndani yangu wa kuimba, moyo uanze kubeba roho ya uchaji katika mfadhaiko huu kwa njia ya nyimbo. Na wewe hakikisha moyo wako unafunikwa kwa nyimbo nzuri, moyo wako unafunikwa kwa mapambio mazuri, Kuna melody unaweza kuwa unaiimba ndani ya moyo hata kama unaendelea kufanya kazi. Mfadhaiko umeusikia ndio, umeona nafsi imeinama ndio, lakini kuwe na wimbo huku ndani unaokusaidia, unakuinua tena kwa upya na kukuweka mahali ambapo unarudi kumtukuza Mungu na kumshangilia Mungu kila wakati. Utajikuta roho ya maombi imezaliwa tena, utajikuta una nguvu ya kukaa uweponi mwa Mungu tena kuliko hata ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tayari umeweza kutambua hali yako na kufanya bidii tena kurejea kwenye nafasi. Ukisikia mfadhaiko ndani yako, usije ukatulia ukakaa ukaruhusu ule mfadhaiko ukaendelea kuingia ndani. Utajikuta umenyang'anywa kila jitihada uliokuwa unaifanya kusogea karibu na Mungu. Fanya bidii kushindana na ule mfadhaiko, fanya bidii kuinua moyo ulioinama, nawe utasimamishwa mahali palipo pazuri na utajikuta ukiketi uweponi mwa Mungu kila wakati. Mungu akubariki, Mungu akujalie kuwa na siku njema. Amen.